Hawa ni wale wamama ambao huwa wanaiba watoto katika ile kikundi ambacho cha kuiba watoto wakiwa katika mahospitali huwa wanawaiba, na leo wameweza katika habari zetu za upekuzi. Mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo, na leo tuko hapa tunaweza kuzungumzia masuala ama mada yetu ya leo katika habari za adhuhuri, habari za jioni, ili kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo hayo. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao wako hapa nilikuwa nishazungumza nao kuhusiana na mada yetu ya leo, nishazungumza nao katika ile mada na wameweza kufurahia sana. Utakuwa unajiuliza wamefurahia ni kwa nini? Ni kwa sababu ile mada wameweza kuichangia kabisa. Acha nisikie majina yao. Unaitwa nani?
Tina Monja.
Tina.
Monja.
Tina Mwonja. Unaitwa nani?
Lydia.
Lydia. Basi mpenzi mtazamaji, utakuwa unajiuliza hawa ni kina nani? Hawa ni nimeweza kuzungumza kina mama hawa. Hawa ni wale wamama ambao huwa wanaiba watoto katika ile kikundi ambacho cha kuiba watoto wakiwa katika mahospitali huwa wanawaiba, na leo wameweza katika habari zetu za upekuzi ili tumeweza kuja hapa ili kuweza kupata ukweli wa mambo haya. Mbona wanafanya hivi, wanaiba watoto wakiwa mahospitali? Akina mama wengine wanakuwa wanalia, wanashindwa mtoto wao ameenda wapi? Kumbe akina mama hawa wameweza kuiba wale watoto, na ni kikundi kikubwa ambao kinaweza kuwa kinafuatwa na DCI ili kuweza, ni uchunguzi ambao unaendelea kuweza kufafanua. Acha nisikie maoni, mbona mnafanya hivyo? Eh?
Sasa nishaiba mtoto wa mtu.
Ari? Ni habari ya upekuzi ambao tumekuwa tukifanya. Hawa huwa wanaiba watoto katika mahospitali. Mpenzi mtazamaji, wanaiba watoto katika mahospitali, baadaye wanaenda wanawauza. Utakuwa unajiuliza hii biashara wanatengeneza pesa ngapi? Acha tuweze kusikia. Mnatengeneza pesa ngapi? Mnatengeneza pesa ngapi? Hmm? How much do you make? Hmm? Hii biashara ulianza lini? Hii biashara ulianza lini? Hmm? Na basi mpenzi mtazamaji, utakuwa unaona wanaweza kuwa ni watu wenye kutoroka, ni kwa sababu hiyo biashara wako wanajua tunaijua. Wanachukua watoto katika mahospitali, baadaye mama anakuja anakosa mtoto. Angalia anatoroka, mpenzi mtazamaji, anatoroka moja kwa moja, ametoroka. Ameweza kutoroka ili kuweza, na huyu mwenzake pia yuko hapa, wakishikana wote watatu hivi ni kikundi kimoja, huwa wanaenda pale katika mahospitali wanaiba watoto, alafu wanawapeleka nje ya nchi. Hii kazi ulianza siku gani? Na unapata pesa ngapi? Acha tusikie wenzake, acha tusikie wenzake. Kuna maoni? Kuna maoni? Angalia amefurahia. Ni kazi ambayo inalipa sana. Ukiona hii mkoba ameweza kuweka hapa, ameweza kununua na pesa mingi sana kwa kuweza kupata hiyo pesa. Sasa hizi wanataka kutorokea sehemu za boda kwa sababu wako wanajua kama tutajua. Na wameniambia hii habari nikijaribu kuionesha watanitafuta waninyonge. Sasa maisha yangu hiyo katika mikono ya Mungu saa hizi. Wamesema nikipeperusha hii habari, mpenzi mtazamaji, itakuwa ni hatari kwa hali itakuwa ni hatari sana. Basi ukiandamana na mimi basi vile ambavyo tulikuwa tumezungumza na mwanadada huyu, tumekuja kufuatilia hiyo habari. Ndio huyu bado tumeza, ndio huyu bado mpenzi mtazamaji, ndio huyu, acha atoe maoni, ndio huyu, acha atoe maoni, ndio huyu basi. Mbona mnafanya hivyo? Ona vile amefurahia mpenzi mtazamaji. Ona wakati wote atakuwa anacheka saa hizi, wakati wote saa hizi atakuwa anacheka kwa sababu ya ile biashara wanafanya. Basi nikiripotia hapa Nairobi CBD, mimi mtangazaji wenu Nicki Bigfish.